Nilikuwa nasema pamoja na kwamba watu wamenipinga sana niliposema kwenye taarifa Dodoma, nawapongeza wazazi wote, wamelipokea jambo hili vizuri, na wazazi wengi wameongea na vijana wao. Taarifa tulizonazo, matukio ya watoto wa shule walioko vyuoni na walioko sekondari kuvunja sheria ya mtandao yamepungua sana, kwa sababu wazazi wameongea na vijana wao na vijana wameisikiliza serikali, wameelewa na wameacha kuchapisha matusi kwenye mitandao. Waliobaki wachache, lakini sheria ipo, haijafutwa. Sasa tausi hili ulilolisema la watu wanatukana kwenye comments na nini na nini, wako watu wana kazi ya kuwatafuta wanaovunja sheria mtandaoni, na hili jambo sio la Msigwa, ni jambo la nchi. Sheria zote ndani ya nchi zimewekwa ili zitekelezwe. Ukivunja sheria, wasimamizi wa sheria wanachukua hatua. Hasa Msigwa akisema hivyo hawi mbaya wala hamtishi mtu yeyote. Mimi nina jukumu la kuambia watu, kuwakumbusha kuzingatia sheria. Sawa sawa jamani. Sasa ndugu zangu, mada yangu ilikuwa ni kuhusu matarajio ya serikali kwa sekta ya habari kuripoti matukio ya uchaguzi. Itakuwa ni mada na ndio itakayokuwa inafunga kongamano letu. Kwa hiyo kwanza kabisa naomba niwaambie matarajio ya serikali. Matarajio ya serikali kwa sekta ya habari kuripoti matukio ya uchaguzi mkuu. La kwanza, tunatarajia sekta ya habari yenye waandishi wa habari na vyombo vya habari wataandika, watachapisha na kutangaza habari na taarifa zenye usahihi na ukweli. Usahihi na ukweli, kwa Kikinga, accuracy and truth. La pili, serikali inatarajia vyombo vya habari na waandishi wa habari watajiepusha na habari zenye kuvunja amani, zenye kuleta uchochezi, zenye kusababisha taharuki na kuchochea vurugu. Matarajio mengine ya serikali. La tatu, tunatarajia vyombo vya habari na waandishi wa habari watatekeleza majukumu yao kwa haki, kujiepusha na upendeleo, kulinda taarifa binafsi za watu na kulinda uhuru. La nne, serikali inatarajia vyombo vya habari na waandishi wa habari watahakikisha mtindo wa uandishi wa habari ama uhariri, kwa Kikinga tunasema auditorial, unalinda utaifa wa taifa letu ambao umejengwa katika misingi ya amani, umoja, upendo na mshikamano. Tunatarajia habari zisizochochea ukabila, udini, ukanda na ubaguzi wa rangi. Serikali inatarajia, la tano, serikali inatarajia vyombo vya habari na waandishi wa habari watatekeleza wajibu wao kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali za nchi yetu. La sita, tunatarajia vyombo vya habari na waandishi wa habari watajiepusha kuchapisha, kuandika ama kutangaza habari ama taarifa zozote zenye nia ovu. Taarifa zenye nia ovu, waandishi wa habari tunazifahamu. Ukiisoma tunajua hapa nia haikuwa njema. Serikali inaahidi nini?
La kwanza, serikali inaahidi kuwalinda na kuwapa ushirikiano waandishi wa habari wakati wote wa kutekeleza majukumu yao kuelekea uchaguzi mkuu, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Serikali inaahidi kutoa mwongozo wa waandishi wa habari katika uchaguzi mkuu. Ndugu zangu, tunategemea mwongozo huu baada ya kukamilisha mchakato wote, kwa sababu mchakato wake unawahusisha wadau mkiwemo nyie. Tukishakamilisha tuutoe. Kwa mujibu wa mpango tulionao, mwongozo utakuwa tayari mpaka mwisho wa mwezi Julai, yani mwezi huu. Na tukikamilisha tutawaletea katika vyombo vyenu vya habari vyote, na kwa sababu teknolojia inaruhusu, tutauweka katika mfumo ambao kila mmoja anaweza kuupata akawa nao mahali popote alipo, iwe kwenye simu, iwe kwenye kishikwambi, iwe kwenye kompyuta ama mahali popote alipo, ili tuweze kuzingatia baada ya kuwa tumezingatia maoni yenu na ushauri wenu. La tatu, serikali inaahidi kuendelea kuboresha mazingira ya waandishi wa habari kutekeleza majukumu yao kwa uhuru na bila vikwazo vyovyote, bila bugudha. La nne na la mwisho, serikali inatarajia kuendelea kushirikiana na vyombo vya habari pale kutakapotokea changamoto yoyote. Umezuiwa kufanya kazi zako, umebugudhiwa na mtu, kumetokea jambo lolote, kwa sababu hatuwezi kujua, mazingira ni tofauti tofauti. Siwezi kusema hapa kwamba hakutatokea chochote. Endapo kikitokea chochote, tutakuwa tayari kushirikiana. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, milango yetu ipo wazi. Ndani ya wizara kuna idara ya habari maelezo, kuna ofisi ya msemaji mkuu wa serikali, kuna bodi ya ithibati ya waandishi wa habari. Kuna jambo lolote tujulisheni kupitia kwenye vyama vyenu vya waandishi wa habari, kupitia kwenye taasisi mnazofanyia kazi, au mtu mmoja mmoja. Ninachowaahidi, mtakayotuletea tutayafanyia kazi. Mimi sio mwanasiasa, lakini kuna mwisho, alafu kuna mwisho kabisa. Mwisho kabisa, naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anasema niwahakikishie yupo na nyinyi. Kama alivyoanza kuhakikisha vyombo vya habari vinafanya kazi kwa uhuru, kuhakikisha vyombo vya habari vinapata ushirikiano wa kutosha serikalini, hajabadilika. Msimamo wake bado ni huo huo. Anachowaomba, tupite kwenye mchakato wa uchaguzi nchi yetu ikiwa salama. Mheshimiwa Rais anaomba kalamu zetu zikahakikishe Tanzania iko salama kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Sasa hayo yalikuwa ni maneno yake, kwa hayo naishia hapo, na kwa sababu lilikuwa ni la mwisho kabisa, na mimi naomba sasa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana, kwanza kwa kuitikia wito.